Kwa wale wanaoandika, ni nani atakaye niokoa? Tunapozungumzia habari ya kuokolewa, kwa maana mtu huyu yuko kwenye mahali anahitaji msaada wa kusaidiwa. Ni nani atakaye niokoa? Lakini ninaomba nitaionyesha picha hii. Leo ninaenda kusema kwamba hili somo litaenda kwa picha pia, kwamba ni nani atakayeniokoa. Tunamwona mtu huyu hapa yupo amefungwa mikono na miguu, alafu joka limemzunguka. Ehe, unaona kabisa kwamba ni joka, ni mtu hapa amefungwa kabisa, hana jeuri.
Yes.
Kwa maana mtu unaweza kuwa kanisani lakini ukawa umefungwa namna hii unavyoona, unaweza kuwa umefungwa hivi. Naomba chukua hapo, wapelekee watu waangalie hapo hii picha. Kwa maana huyu mtu anasema ni nani atakayeniokoa? Ni nani atakayefanyaje?
Atakaye niokoa.
Atakayeniokoa. Lakini leo tunataka tupate huyo mtu ni nani atakayemfungua hapo kwenye mazingira tata, kwenye mazingira ya shida ya tabu, kwenye changamoto, kwenye tabu na mateso. Ni nani atakayemwokoa hapo? Tunahitaji apatikane mtu wa kumsaidia, apatikane mtu wa kusaidia hapo. Akikosekana kuna mtu atapatikana. Amen, haleluya. Lakini tunapozungumzia hayo huko kufungwa ni dhahiri kabisa, ni dhahiri kabisa. Watu wako mateka, wako mateka, wamefungwa, wanajiuliza usiku na mchana, ni nani atakayewasaidia kutoka hapo walipo. Siku moja nilikuwa nawaelezea, kuna watu walikuwa wako huko wamewekwa kwenye chupa, sio? Hicho ni moja ya kifungo. Lakini pia ukiona kuna jambo lako ni jambo ambalo unaomba watumishi wanaomba limebaki limesimama hapo, anahitaji apatikane mtu wa kukusaidia ambaye atapatikana leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee kitabu kile cha Mathayo 11:28. Biblia inasema nini? Mathayo 11:28. Ni nani atakayeniokoa? Anahangaika huku na huku, ni nani atakayeniokoa? Amepigwa minyororo mikono yote miwili, amefungwa miguuni, amefungwa, lakini hapo limejinyonga linyoka, limejizungusha, liko sehemu za kisogo. Lakini kuna watu wamefungwa mpaka ufahamu, wamefungwa ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma. Ndio unakuta watu, yani kuna mtu mwingine unaweza kumwambia kitu saizi au ukamfundisha somo saizi la somo la neno la Mungu, akitoka hapo nje ukimuuliza umejifunza nini kanisani, anasema ngoja nifunue kitabu, ngoja nifunue nilipoandika. Ufahamu wake uko lock up, umefungwa na minyororo. Hebu nisomee panasemaje? Twende haraka, tutasaidia.
Mathayo 11:28
Ndio
inasema,
inasema hiyo Mathayo 11:28 inasemaje?
njooni kwangu
Njooni kwangu
ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kwa maana kuna watu huko wanalemewa, wamelemewa.
nami.
Kuna watu wanateseka, kuna watu wanaumia, kuna watu wamefika sehemu wamechoka kwa sababu mzigo waliobeba ni mzito sana. Lakini anasema njooni kwangu ninyi wenye kulemewa na wenye kuteseka, maana mimi ili niwapumzishe.
Amina.
Ni nani huyo?
Yesu ni Yesu,
Ni nani huyo? Anasema njooni kwangu ninyi wenye kulemewa na mizigo mizito, na mmefika sehemu unakufikia hata kukata tamaa kwa sababu mzigo umekulemea. Ni nani huyo?
ni Yesu.
Yesu anatokea anasema, anamuona mtu mmoja yuko safarini, na ile safari ni safari ya mguu. Yesu wakati anatembea amemwona yule mtu amebeba kipeto kikubwa sana. Anasema nataka nikusaidie, ninaona umechoka, nataka nikusaidie ili wewe upate hata kuwema. Yule mwenye kipeto anakataa, anasema siwezi, siwezi kusaidiwa na mtu yoyote, hiki kipeto changu ni heri nife nacho. Watu wa aina hiyo wapo,
Wapo.
Lakini nataka nikwambie jioni ya leo Yesu anasema akusaidie mzigo ulio mzito kwako.
Amina.
Naamini kabisa una mzigo ulio mzito, uko moyoni, Sehemu unasikia kukata tamaa, unasikia kuvurugwa, unasikia kuchoka, unasikia kwamba kanisa hakuna maana.
Ndiyo. Mm. Eh. Mm.
Huo ndio mzigo,
Ndiyo.
huo ndio msiba. Yesu anataka mbadilishane, akupe furaha, wewe umpe msiba wako. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kama umefungwa na minyororo kama niyo picha niliyoionyesha, Yesu anataka kufungua hiyo minyororo. Yeye abebe fadhaa zako, yeye abebe mateso yako, yeye abebe maumivu yako, yeye abebe aibu yako. Kama unaaibika huko mitaani, yeye anataka abebe ile aibu unayoaibika huko mitaani, akupe heshima katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Yesu anataka akupe heshima, mbadilishane yeye umpe yeye ile yale masikitiko, kule kulaumiwa, lakini yeye akupe heshima, akupe respect. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja ananielewa? Hebu ongeza kitabu cha Yeremia 32, 33 mstari wa 3. 33 mstari wa 3. Napenda mtu anayeenda spidi. Haleluya. Kuna watu wamelemewa, kuna watu hawaelewi, yani wamefika sehemu wamechanganyikiwa, hawajui majibu watapata wapi. Lakini nataka nikwambie, yeye Mnazareti anapita, yuko hapa leo, anataka kutenda jambo kwa mtu mmoja, anataka kufanya jambo kwa mtu mmoja, na huyo mtu ni wewe, na huyo mtu ni wewe. Anataka kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Hebu mwambie rafiki yangu, kwa nini umechoka?
Kwa nini umechoka?
Kwa nini umefadhaika wakati Yesu yupo?
Kwa nini umefadhaika? Wakati Yesu yupo.
Tena amesema hizo stress mpe yeye, yeye akupe furaha.
Tena amesema hizo stress mpe yeye, yeye akupe furaha.
Hizo huzuni mpe yeye, alafu yeye akupe kicheko.
Hizo huzuni mpe yeye, alafu yeye akupe kicheko.
Hayo mateso mpe yeye, yeye akupe burudiko la moyo.
Hayo mateso mpe yeye, yeye akupe burudiko la moyo.
Ongeza makofi kama unanielewa. Hayo maneno peleka kwa Yesu, yeye akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Yeye yuko kwa ajili yako, special kwa ajili yako. Huyo mwanaume mmoja jina lake lina herufi nne, anaitwa Yesu,
Yes. Amen.
anaitwa Yesu. Sikiliza nikwambie, unaweza kuwa unapiga kelele na mwanaume, mwanaume asikii, kumbe yuko lock up, yuko amefungwa minyororo kama hivyo nilivyokuonyesha na miguu, alafu nyoka limemtanda.
Kabisa.
Maanake ukiona nyoka ni shetani, maanake yuko kwenye falme ya shetani, yuko chini ya falme ya ibilisi joka ambaye anaitwa devil.
Mm. Mm.
Huyo hata ukimwambia masikio yanakuwa amezibwa na vibunzi, hata ukipiga kelele hakusikii. Kuna wakati mambo mengine ukiona hayasomeki, ili yasomeke, nenda kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Kapalangua kule, palangua, palangua kwenye ulimwengu wa roho, ngoma zinajibu.
Mm. Mm. Ndio. Amina.
Biashara yako haiuziki, wameifunga minyororo, wameifunga kabari. Hebu nenda kwenye ulimwengu wa roho, palangua, alafu unashangaa huku mambo yanajibu.
Amina.
Kuna nguvu kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona mtu anakuja kanisani lakini